Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wapenzi katika Kristo Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ni neema yake kuwa wazima. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuanzia mwaka uliopita hadi mwaka huu tulio nao ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na kwa kuwa wazima wa afya, kwanza kuwa wazima, kutembea huko na huko, kuona asubuhi ya leo au mchana wa leo, jioni ya leo, usiku, ni jambo la kumshukuru Kristo. Wapenzi ndugu zangu, mimi sitaki kuacha mkiwa wakiwa, bali nitawaacha na neno kidogo, kwa sababu neno la Mungu ndilo chakula tunalopenda kula, na hicho ndicho chakula chetu. Basi ndugu zangu katika Kristo Yesu, nitataka kuwakumbusha tu, mpende sana kusikiliza neno la Mungu, mpende sana kusoma neno la Mungu, na mpende sana kusikiliza neno, na mpende sana kujisogeza karibu na neno la Bwana, na mpende sana neno la Mungu. Rusuni neno la Mungu likae ndani yenu, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, na hiki kitu nawahimiza sana, kwa sababu watu wengi hawajui siku tulizo nazo ni siku zipi. Unaona, kwa sababu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Sasa nyinyi ni Wakristo, mmeokolewa kwa neema ya Mungu, kwa hiyo maarifa inabidi muwe nayo. Unaona, msogee sana karibu na Mungu, mpende sana maombi, pendeni sana maombi, ishini sana katika maisha ya utakatifu, jitengeni na dhambi, uzinzi, uasherati, matendo yote mabaya, anasa za kidunia. Ishini kama watumishi wa Mungu, ishini na nendeni kama watumishi, ishini kama watu mlioitwa na Kristo Yesu, kwa sababu sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Basi Mungu awasaidie sana, na Mungu awape macho ya kuona wapi mnapokwenda na wapi mlipo. Basi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Baba Mungu liwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nakaa humoni na starehe ni heri sana nayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi.